Crazy Rocket now available on PMBet.
Ni tarehe 2 ya mwezi Disemba mwaka 2023, siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa Young Africans, lakini pia wadau wa soka nchini Tanzania, ambapo inakwenda kukutanisha timu mbili za hapa Afrika katika michuano ya Klabu Bingwa barani Afrika. Wenyeji Yanga Sports Club wakaribisha Al Ahly, bingwa mtetezi wa CAF Champions League msimu uliopita, ndani ya Benjamin Mkapa. Mechi ambayo wananchi wana matumaini makubwa kwenda kurudisha morali ya kuhakikisha kwamba wanakaa katika nafasi nzuri ya kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali ya Klabu Bingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2023 2024. Tayari mageti muda wote kutoka sasa yatakwenda kufunguliwa kwa ajili ya wananchi ama mashabiki ambao wamejitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mchezo huu ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli, ambao utachezwa majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hali ndivyo ambavyo inaonekana kwa sasa nje tu ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki wakiwa tayari wameshaanza kujitokeza kwa ajili ya kuja kuisapoti timu yao. Hii yote ni kuhakikisha kwamba wanatimiza ile ambayo inazungumzwa kwamba shabiki ni mchezaji wa 12 pindi ambapo mchezo unakuwa unaendelea. Wananchi wakiwa wanapendeza na rangi zao mahususi kabisa, njano, kijani na nyeusi zikiwa zipo humu, lakini pia kuhakikisha kwamba kila mmoja siku hii ya leo anakwenda kushuhudia mechi bora barani Afrika ambayo inakwenda kukutanisha Yanga Sports Club na finalist wa CAF Confederation Cup msimu uliopita, lakini pia finalist wa CAF Champions League na bingwa mtetezi Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mara ya mwisho Al Ahly kuja hapa kucheza na timu ya Tanzania ilikuwa ni mnyama Simba Sports Club katika African Football League, na mechi ilimalizika kwa sare ya goli 2-2, lakini leo hii anakutana na Yanga, mtu mwingine kabisa, mtu mwingine tofauti kabisa ambaye anazitamani alama tatu kuhakikisha kwamba anakaa katika nafasi nzuri ya kuwania kufuzu ama katika hatua ya robo finali, kwenda kutafuta alama tatu ambazo zitamweka katika nafasi nzuri ya kuweza kwenda katika hatua ya robo finali ya CAF Champions League. Ni miaka 25 imepita kwa wananchi tangu kushiriki michuano hii, na leo hii wanarejea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ikiwa ni mechi yao ya kwanza tu ya nyumbani baada ya kupoteza mechi yao ya kwanza ambao walicheza ugenini dhidi ya CR Belouizdad ambao Young Africa walipoteza kwa idadi ya magoli 3-0 nchini Algeria, ambako mara ya mwisho walishinda dhidi ya USM Alger, lakini safari hii haikuwa vizuri kwao, waliweza kupoteza kwa idadi ya magoli 3. Lakini ni kama inajirudia, msimu uliopita Young Africans pia alianza kupoteza dhidi ya US Monastir katika hatua ya makundi ya CAF Confederation Cup, na mwisho wa siku akaanza kurudisha mora yake dhidi ya TP Englebert Mazembe kwa idadi ya magoli 3-1. Nini kitatokea? Ni saa 1 usiku, na hivi ndivyo ambavyo inaonekana kwa sasa, wananchi tayari wakiwa wameshaanza kujitokeza, na kama ambavyo unaona kwa juu kule tayari pia wananchi wakiwa wanaendelea kujitokeza. Ni mapema kuzungumza itakuwaje, je, wataujaza ama vipi? Ni swala la kusubiri. Kinachotakiwa kufanya kwa sasa ni kuendelea kuwa na sisi muda ama bega kwa bega kuhakikisha kwamba wanaendelea kufuatilia matukio yote ambayo yanatokea hapa Benjamin Mkapa, nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Langu jina ni Muhsin Kimonje, nyuma ya kamera ni Director Nyoni, na hii ni PMTV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Tukutane wakati mwingine tena.
Niko poa, niko poa, niko poa. I love you Yanga. Yanga wewe hujaona hii rangi ya Yanga hii. I love you Yanga.
Wapi?
Mimi nimetokea hapa hapa Dar es Salaam, japo nyumbani ni huko huko Rukwa huko kabisa huko.
Kwa Rukwa leo wanajua kwamba uko hapa.
Wanajua kabisa, wanajua, wana habari hiyo, wana habari hiyo.
Leo ni siku ya msuli, lakini wewe una jinsi.
Leo sio lazima wote tuvae.
Sasa si siku ya msuli leo.
Ndio siku ya msuli, waliovaa wanatosha. Na wenye hatujavaa tunatosha. Yaani kwa hiyo yani level level, yani haina tatizo kabisa.
Level level.
Level level.
Au sio?
Uhakika kabisa yani.
Unaizungumziaje kile mechi leo?
Hii mechi ya leo mimi ni mwendo wa tatu, sibadilishi matokeo, ni hizi, ni goli tatu, hazizidi tatu.
Hazizidi?
Tatu, ni tatu.
Al Ahly.
Al Ahly ndio Namba moja ni namba moja, ndio unajua ni bingwa mtetezi, lakini hata kwa hapa Tanzania sio namba moja.
Namba moja Afrika.
Sio namba moja kwa hapa Tanzania.
Atakuwa namba ngapi?
Kwa hapa Tanzania atakuwa namba 3 kwa sababu tunamfunga goli 3 leo. Ndio.
Mara mwisho mnyama hapa alikuja akalazimisha sana.
Wewe mnyama wewe unasemea Simba, Simba nimemfunga 5, si mwenzake yule ndugu yake. Ndugu yake sasa si walitoa sare, walitoa sare sijui hapa nyumbani, kule nyumbani sare. Sasa unategemea akikutana na mimi ndugu yake kama nimempiga 5, akikutana na mimi sasa yule nitamfanyaje yani yule? Sitampiga hata 10 kabisa.
10?
Sasa kama ndugu yake nimempiga 5, yeye nitamfunga ngapi sasa?
10.
Nitamfunga ngapi sasa akija hapa yani?
Mapipa yake mpaka vyakula.
Tena umesahau wamekuja mpaka na vijiko yani. Wamekuja mpaka na vijiko.
Watarudi navyo kule, tutawasindikiza kuvibeba airport kwa sije wakavisahau hapo.
Umesema mnashinda tatu.
Ndio tunashinda tatu.
Nani sasa?
Atakayefunga? Watakaofunga ni wale wale tu, Maxi, Pacome, Aziz Ki. Hamna mwingine, ni wale wale. Maxi, Pacome, Aziz Ki ni wale wale, hamna mwingine.
Sawa bwana, mtani naye yuko Botswana.
Mtani. Apate anachokistahili. Timu yake mbovu, apate anachostahili.
Sasa michuano ya kimataifa hii.
Michuano ya kimataifa ndio maana nimekuambia apate anachokistahili.
Sio kwamba unamwombea ashinde.
Si ana timu mbovu, si ana timu nzuri. Apate anachostahili. Kwa hiyo kama una timu mbovu utapata unachokistahili. Kama una timu nzuri utapata unachokistahili. Kwa hiyo ndo hayo maombi yangu mimi.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba katika hiki kipindi wanachopitia? Maana ametambulisha kocha na kuambia ni kocha mbabe wenu.
Yaani
Benchika ni mbabe wenu anasema.
Benchika? Benchika umeona kule ametoka.
Kombe.
Ah, zile kombe amechukua kwa kanuni ndugu yangu.
Si ndo kanuni, lakini sasa ndo kalichukua, anambia ndo
Amechukua kwa kanuni, mbabe gani? Hajatufunga, ametufunga hapa, tumemfunga kwake. Kwa hapo hakuonekana mbabe nani, japo kanuni ndo zilimbeba. Alafu kama ni kocha bora, kwa nini kule wamemfukuza? Wamemfukuza kwa nini sasa? Bado sana bado. Yaani wale bado kuna vitu vingine waige kwa Yanga. Unaona?
Unaona Ngoma mechi ya baadaye na walipaka naye bleach.
Ndio maana nakwambia hivi, kuiga sio kitu kibaya. Unavyoona wanaiga iga, sisi tunawakaribisha igeni. Sisi hatuwakatazi, waige tu. Unaona? Wamuige hata rais wetu anachofanya. Rais wetu leo yuko pale, kesho yupo South, Mwanza, sijui wapi huko. Waige, yani vitu vingine ni vya kuiga ili ufanikiwe. Unaona? Kwa hiyo yani kuiga ni kitu kizuri, sio jambo baya. Tunawaambia tu waige, waone rais wetu anachokifanya, hamasa za kutoka kwa Ally Kamwe mpaka mashabiki wanajaa hapa. Unaona?
Shukrani sana.
Hapo hapo.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.